Nakukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mkataba mmoja kati ya mikataba 31 ambayo tumekwishaingia mpaka hivi sasa, ambayo tayari tumeikusanya iko hapo, itakuwa kwa ajili ya secretariat kwa ajili ya ufuatiliaji. Nakukabidhi nakala moja kwa kila mkataba mpaka mikataba yote. Mkoa wa Kilimanjaro una mtandao wa barabara zipatazo kilomita 4629.45, na katika barabara hizo tuna barabara za lami kilomita 195, barabara za changarawe kilomita 1135 na barabara za udongo ni kilomita 3298. Hali ya barabara hizo mpaka hivi sasa, wakati natoa taarifa hii, asilimia 30 ya barabara hizo zina hali nzuri, asilimia 37 zina hali ya wastani na asilimia 33 zina hali mbaya. Maana yake wakati wa mvua hizi asilimia 33 huwa hazipitiki kwa urahisi. Kwa mwaka wa fedha 22/23 mkoa wako wa Kilimanjaro umeidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 31.061 kwa ajili ya matengenezo na ujenzi wa barabara zipatazo kilomita 1455.43, na katika barabara hizo tunategemea kushughulika na madaraja 60 yatakayofanyiwa matengenezo. Mkoa wa Kilimanjaro kwa mwaka wa fedha 22/23 tunategemea tutakuwa na mikataba 69, na leo tunaenda kutia saini mikataba 6 kati ya mikataba 31 ambayo tayari mchakato wake wa manunuzi umekwisha kamilika, na mikataba hiyo 31 ina thamani ya shilingi bilioni 11.85. Na mikataba mingine itakayokuwa imebaki itakuwa ni mikataba 38 ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za manunuzi. Kwa mtandao wa barabara ni kilomita 4629, lakini ukiangalia utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu ya bilioni 31.06 tunakwenda kwa tendi kilomita 1455, ni hadi asilimia 30 ya mtandao mzima. Kwa hiyo mtandao unaobaki wa asilimia karibu 70 unakuwa haujapewa fedha kwa ajili ya kuboresha uweze kupitika. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo Mheshimiwa mgeni rasmi ni mahitaji ukilinganisha na bajeti tunazozipata.
Meneja wa TARURA wa mkoa na meneja wa TARURA wa wilaya. Tukisha saini mikataba leo hapa, naomba mpeleke taarifa kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi kwenye ofisi zao kwamba wilayani hapa mkandarasi huyu anafanya kazi hii kwa thamani hii na atafanya hiki, atafanya hiki, atafanya hiki. Tunawaficha nini wananchi? Kwa hiyo nini wajibu wetu? Wajibu wetu haswa makandarasi au wakandarasi ambao mnapewa kazi, twendeni tukafanye kazi kwa weledi. Mambo yale ya zamani yale ya zamani mimi nasema ya kishamba yashapitwa. Unapewa fedha za kujenga barabara, lakini unataka upate faida 50%, 50% ujenge barabara. Heshima ya kwenda ajue kwamba mkandarasi gani yuko wilayani kwangu, ili ukipata tatizo mkuu wa wilaya anajua na kamati ya usalama ya wilaya inajua. Na sisi hapa katibu tawala, hata hao wote hao wanaosaini mikataba wote tutawajua hapa mkoani, na kamati ya usalama itawajua wote. Na hao wamevaa uniform, wengine hapa, wengine hawana uniform, lakini hawa ndio watakuja huko na hapa kuniambia mzee, pale umepigwa. Na nikishaambiwa na hawa hakuna majadiliano mengine. Yaani mimi nikifika site utabomoa tena kwa meno. Na mimi nataka nimuombe au nimwagize RPC. Kuna watu tunajenga barabara, tunaweka alama kwa gharama kubwa. Wao kazi yao kwenda kung'oa vibao na kwenda kupeleka chuma chakavu. Kamateni. Kamateni. Na hili lazima tulifanye kwa umoja wetu, kwamba mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, nani, tukiweka alama za barabarani kwenye madaraja, kwenye kona, kwenye nini, hakuna hiyo alama, kamata yule mwenyekiti wa kijiji, alafu yeye atatueleza kwa nini kumeibiwa.